Umekatisha kipindi changu. Kuna jambo gani tena? Kwa nini tuzungumze huko?
Samwina, hii shule yetu kuna wanafunzi wanatupanda kichwani malololo. Sasa basi kuna time fulani ifike mwisho wa kutupanda kichwani. Kabla ya wao tupande kichwani, sisi inabidi ndo tuwapande kichwani malololo. Huyu mwanafunzi Sofia huyu inabidi ifike kikomo, ifike mwisho.
Mimi kama kuhusu huyo mwanafunzi Sofia siko tayari kumwingilia. Kwani huwezi kuendelea na kazi yako walimu?
Mwalimu, kuna muda inahitaji uvae moyo wa ujasiri, moyo wa ukomando. Achana ukomando wa hawa wakina Fred hawa, ukomando wa komando kipenzi. Alafu chengine mimi nikwambie tu, nina mganga huyo lambalamba. Akija shule hapa yule mtoto Sofia anarudi katika mstari, ananyooka kama rula. Mimi nimekuta hapa tushauriane, tuungane, tumlete huyo mganga ili mradi tumnyooshe yule mtoto. Yes, anajifanya mchawi. Sasa kama yeye ni mchawi, sisi tunakuwa wachawi se. I'm okay.
No, not at all. Hivi mkuu wa shule akijua unafikiri tunamweleza nini? Tano si yuko hapo tu. Yeye ndo mkuu wa shule. Kwa nini usimshirikishe hilo swala lako?
No, that worry. I'm for all, no, don't worry. Kuna time inabidi maamuzi tuyafanye sisi kama wazao wa shule. Mwalimu Tano katika hii shule yule ni mwalimu mgeni. Tulikuwa na headmaster wa mwanzo, yupo wapi? Kaondoka. Sisi ndo tupo. Katika hii shule sisi tuna nafasi kubwa kuliko mwalimu Tano. Na nikwambie tu, kama wewe hutaki kushirikiana na mimi kwenye hili, mimi naenda kumchukua mganga lambalamba Jumatatu yule mtoto yule atanyooka. Tunamtoa kila kitu chake chote. Wewe si unaogopa? Mimi nitamnyoosha.
Saa Kipara.
Sio saa kipara. Mimi ili swala nimelivalia njuga. Wewe unamchekea sana huyu mtoto. Sasa sijui labda unamtaka.
Saa Kipara.
Yaani nikwambie Jumatatu mimi namleta mganga hamtoe majini mtoto Sofia.
Saa Kipara.
Unawashwa? Nakuuliza unawashwa? Mnengeneshe mwenzako na yeye aingie kwenye chama, maana nao peke yako au enjoy.
Haya. Mganga wetu anakuja Jumatatu saa ngapi?
Astaghfirullah. Mimi na mambo ya waganga mbalimbali ndugu yangu. Mimi namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngoja niende class. Tukaendelee na majukumu yetu.
Hivi Aisha, ni mara ngapi nikwambie kuwa nakupenda? Mbona unashindwa kunielewa Aisha?
Lakini mwalimu, mi bado mwanafunzi,
Naelewa kama wewe ni bado mwanafunzi. Nitahakikisha lolote baya haliwezi kukufika Aisha.
mi bado mdogo.
Kwa hiyo hizi ndevu zangu ndio zinakuogopesha. Mimi mwenyewe katoto cha 2000. Nikuahidi kitu kimoja Aisha. Ukinikubalia mimi, nitahakikisha hapa shuleni katika taaluma wewe ndio utakuwa namba moja. Wazazi wako wenyewe watafurahi. Wewe upende, wewe uogope. Na bila kusahau nina kazawadi kako. Tilalila. Furahia bwana zawadi. Chukua. Sasa nikwambie kitu kimoja. Saa 8 mimi nitakufuata ili mradi nije kuchukua jibu langu.
Mwalimu Wadi, hii pipi unaijua vizuri?
Ndiyo naijua. Nilimpa Aisha kama zawadi ya mwanafunzi anayefanya vizuri katika shule yetu. Kwani kuna tatizo?
Kwa nini hujiheshimu wewe? Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutimiza malengo ya wanafunzi. Wewe upo hapa kwa ajili ya kuharibu malengo ya wanafunzi. Sawa.
Hilo swala kaja kutuambia sisi. Angeenda kuambia wazazi wake au angeenda kumwambia mwalimu mkuu? Huoni kama ungekuwa matatizoni?
Unajua mwalimu, hizo ndevu zako na mambo unayofanya vitu viwili different. Sisi kama walimu inatakiwa tutimize ndoto za hawa watoto. Sasa mfano wewe umemtongoza huyu, imetokea mimi nimeenda nimemtongoza mwingine, mwalimu Wina naye kaenda kamtongoza mwingine, saa 5 naye katoka kaenda kumtongoza mwingine. Hivi unahisi hii shule tutaiweka katika mfumo gani? Wakati ndoto zetu na malengo yetu hii shule iwe namba 1 kimkoa safari hii. Sasa yani umenichefua sana.
Katika hili mwalimu Wabi, laiti ungekuwa mwanafunzi ningekunyoosha. Aisha, nenda darasani. Inashangaza sana.
Sio inashangaza. Na huu ni muda wake wa kipindi sasa hivi anatakiwa awe darasani. Anahangaika, anapiga misele, anatongoza wanafunzi.
Sasa unaondoka na hii pipi unataka umwachie nani? Shika pipi yako.
Kampe mwanafunzi mwingine.
Saa. Samahani, umesahau kuandika tarehe.
Unanifundisha kazi? Aisha, njoo solve swali.
Lakini mwalimu, hilo swali uloandika hapo ni la form 3, alafu sisi ni form 2 bado hatujafikia huku.
Unakuja kusolve swali au hauji kusolve swali?
Lakini mwalimu,
Unakuja kusolve swali au hauji kusolve swali?
Mwalimu jamani. Hata kama kakatano umalizie hasira darasani mbele za watu. Kuwa na stara, mtoto watu kaja kusoma, usitaki kumharibia maisha yake. Alafu mimi nakushangaa. Wenzako wanaonga vitu vya maana. Wewe unaonga kipipi cha 200. Yes, 200 jamani. Uone hata aibu. Hapana. Na mimi nakusubiri siku kuja kujichanganya mtongoze mimi. Ndio utajua kama maharage mboga ufutari.
Wewe hiyo pipi umetoa wapi?
Bado hujasema. Kwani umeacha wapi?
Oh my gosh. Nipo off mode. Sakipala. Samani mwalimu Kipara.
Bila samani.
Hivi li swala la mwanafunzi Sofia tunalichukuliaje walimu? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Ukiingia darasani anakujibu anavyotaka, huku nje ndo usiseme. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa katika hii shule. Mwanafunzi nani, mwalimu nani? Anazidi kunipanda kichwani.
Ni kweli hilo unazungumza mwalimu Wabi. Lakini hilo swala sasa hivi lipo mikononi kwa Madam Suzi. Niliweka naye kikao, akasema kuwa yeye yupo tayari na akajitolea kwa ajili ya kumnyosha Sofia. Kwa hiyo tumpe time, alafu tuangalie anafikia wapi.
Mwalimu Kipara, wewe ulivyosoma kwa taaluma yako, unaona mwalimu Suzi anaweza kumnyosha Sofia?
Haya mambo ya kumnyoosha mtu hayahitaji taaluma wala nini. Yanahitaji ufanisi na uweledi wa ngazi za juu. Mimi naona tumpe chance Tuone kweli ataweza, kwa sababu walimu wengi wamekuja katika hii shule wakashindwa kumnyoosha Sofia. Kabla wamnyooshe Sofia wananyooka wao walimu. Na sasa hapa tuone atanyooka Sofia au atanyooka mwalimu Suzi.
Basi sawa. Mimi nitamfuata Madam Suzi nimuulize amefikia wapi katika juu ya hili swala.
Sawa, vipi Sofia amekutekenya kidogo nini?
Ana uwezo unafikiri huu muziki? Huu muziki mwingine huu.
Au umemtongoza?
Ah, sio mambo yangu. Nishachaga.
Madam, natamani kukwambia lakini naogopa.
Usiogope. Mimi ni madamu wako. Tutakuwa pamoja katika hili. Kwa hiyo naomba uniambie.
Sawa madam, lakini hata nikikwambia naomba usinitaje, maana naogopa sana.
Hamna shida.
Madam, Sofia ni hatari sana. Yaani Sofia ni mchawi. Yaani ni mchawi, nikwambia ni mchawi, ni mchawi. Na pia kingine, mwalimu yoyote aliyehamia hapa akiwa na tabia kumfuatilia Sofia, kuna mawili, aidha kufa au kufukuzwa shule kabisa. Vipi madam? Mbona hivyo?
Shikamoo madam.
Marahaba.
Leo umependeza mwalimu. Gauni lako zuri. Kumbe ukisikaga ndo unapendeza hivyo. Ah, haya. Mimi nipo hapa hapa lounge. Nasubiri uje kuninyosha.
Morning class. Morning sir. Sofia leo hajaja eh? Ndio. Safi. Bora siku moja moja tupumue kidogo. Okay. Today about nasikia harufu ya miogo. Sasa basi, mwenye miogo atoke mwenyewe mbele hapa kabla sijaanza kufanya operation miogo. Narudia tena. Aliyekuja na miogo darasani atoke mbele. Majeuri eh? Viburi. Sasa mimi nikifanya operation wangu wa miogo, kuna mambo haya mawili. Nikupe suspension ama nikuchape bakola 15. Upande huu unanuka shida. Una miogo. Hapa. Kwa nini unakuja darasani na miogo?
Hapana mwalimu, sina miogo.
Narudia tena. Kwa nini unakuja darasani na miogo?
Sina miogo mwalimu.
Weka begi hapa juu. Weka begi bwana hapa. Natakiwa nifundishe bwana mimi.
Kuna hela mama humu mwalimu.
Weka begi hapa. Si hauna miogo? Shida nini? Ah, weka. Hii nini?
Miogo.
Kwa hiyo shule umekuja kusoma au umekuja kula miogo?
Hapana mwalimu, nimekuja na miogo kwa sababu baba yangu anauza miogo. Na leo hakuwa na hela kunipa shule, ndo amenipa miogo nije kula saa 4.
Wewe babako anafanya kazi gani?
Anauza matofali.
Sasa babako anauza miogo, akakupa miogo uje nayo shule. Huyu babake naye anauza tofali au anauza matofali. Angempa matofali naye angekuja nayo shule. Kwa hiyo ingekuwa darasa au ingekuwa store? Sisi walimu watuli tunakazana kuwafundisha nyinyi. Ila nyinyi katika vibegi vyenu mna vimiogo, ukikagua kuna wengine wana vikachori humu, wana visambusa. Unajua hii tabia sitaki ijirudie. Na then inapojirudia tena utakuja kuniona mbaya. Unajua hizi elimu ni ufunguo wa maisha, inabidi muanze kusoma. Haya mambo ya miogo miogo vitu vya kawaida. Hamna chumvi. Yaani babako anakupa miogo afu aweke chumvi. Sasa baba muuaji. Unajua sisi kipindi tunasoma mwaka 73, bila ya elimu watu wasingekuwa wanafanya kazi serikalini. Au ukija katika government ni serikali. Nini? Kufight katika masomo mnakuja na miogo darasani. Kisa wao babangu anauza miogo. Huwezi kufanikiwa. Hicho unatakiwa ukaze. Elimu ina mambo mengi, elimu ina vishawishi. Wewe una juisi. Atoa juisi. Toa juisi. Najua nyinyi elimu mnachukulia mzaa, eh? Mnaona watu wanafanikiwa kwa ajili ya elimu hivi hivi tu, mnachukulia rahisi rahisi. Mnakuja na juisi darasani, miogo. Mnacheka nini? Kwa nyinyi mnaona mambo mazuri haya. Nyinyi shule mnafanya mzaa, mnakuja na vijuisi vimiogo miogo. Sasa basi mimi naona muda wa kipindi changu kishaisha. Do see tomorrow.
Student witch, student. Student witch, student, student, student witch, student.
Hivi Madam Suzi, ulisema kuwa utamnyoosha Sofia, ila mpaka sasa naona kimya. Unakwama wapi?
Sikwami popote kwenye kumnyoosha Sofia. Mambo mazuri hayahitaji haraka. Na labda nikwambie tu, nimekuja katika hii shule kwa ajili ya kudili na watu watukutu kama Sofia. Maana dawa yake ipo jikoni inachemka.
Sawa, tusubiri tuone.
Sawa, haina shida.
Mimi naenda kwenye kipindi hapo mara moja.
Madam, nimekuja kukuuliza. Dawa yangu umeinjika jiko gani? Nataka nikachochee. Maana nahisi inachelewa kuiva. Na kingine nakupa onyo. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Upo nyonyo?